Ya nini kuingilia kwa mwanangu? Naomba niachie Kifimbo wangu, Big Mami. Tafadhali. Unahitaji nini kutoka kwangu? Mimi nimeacha vitu vyote. Nimekuachia kila kitu. Lakini naomba niachie Kifimbo wangu tu.
Mzugu, damu sio maji. Hata ungemficha vipi, ipo siku angenijua tu. Kwa sasa unachopaswa kufanya ni kukataa kufanya operation. Basi hilo ndio litaokoa maisha ya Kifimbo na si lingine.
Sawa. Mimi niko tayari kufuata maagizo yako na niko tayari kwa hilo. Niko radhi nisione miaka yote. Lakini naomba nikuulize, Kifimbo, ina maana wewe ndio bosi wake?
Msumeno, nimeshamaliza mazungumzo naye. Utamrudisha ulipomtoa. Mzugu, usisahau mimi ni kifo.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah. Mommy, mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Bila shaka itakuwa umeenjoy.
Sio kuenjoy tu, hadi nimelezeka.
Hicho ndo kitu ambacho nimeweka ahadi kwako, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana katika maisha yangu. Nipo tayari kutumia nguvu kazi yangu yote kwa sababu yako, kusudi niweze kukufikisha safari yako. Unajua sina tofauti na Ronaldo de Lima, yaani shuti moja tu nyavuni.
Natamani ahadi zako ziwe za kweli, maana nyinyi vijana mara nyingi sijawahi kuwa na bahati nzuri kwenye mapenzi.
Big Mama, mimi naamini huyo ulompata mwanzo alikuwa hajui nini maana mapenzi, wala hajui nini mwanamke anahitaji. Unajua wewe upo tofauti na vitoto vya 2000. Yaani vitoto vya 2000 havijui mapenzi. Unaweza ukawapa upendo wote, lakini kesho akakuchiti na akakuacha. Lakini mimi napenda jinsi unavyonilea, unavyonitunza, unavyonibembeleza. Kuna muda nakuwa mvivu kuondoka hapa kitandani na kwenda kuoga, lakini wewe unanikamata mkono na kunibeba na kunipeleka chooni. Napenda sana.
Sawa. Nakupenda pia.
Be, nina zawadi ndogo nataka nikuzawadie.
Zawadi gani?
Mbona una haraka hivyo sasa? Fumba macho basi. Lakini niahidi kama utafumbua.
Sitofumbua.
Haya, fumba. Big Mami, Mti hufa na kuchakaa pale unapokosa tone la maji na kukosa mshughulikiaji. Lakini wewe ndo mshughulikiaji mzuri wa mti wako ambao uko nao. Naamini utopalilia, utomwagilia maji kila leo ili uweze kunufaika na matunda mazuri na matamu. Unajua kama wewe ni mwanamke mzuri. Unajua kama wewe ni mrembo. Ni mwanamke ambaye najivunia sana katika maisha yangu kuwa na wewe. Na alafu tunda lako, mimi ndo mtu pekee ambaye nimelibambua maganda yake. Nimelionja tamu. Sitaki kumpa mtu mwingine yote kulila zaidi yangu. Alafu kwenye mwaka kuna miezi 12. Kwenye mwezi kuna siku 30. Kwenye wiki mami kuna siku 7. Lakini kwenye moyo wangu uko peke yako. Nakupenda leo, nakupenda kesho, ama siku zote za maisha yangu nitakupenda. I love you so much big mami wangu. Babe, unajua kila kitu unanipa. Nikitaka pesa, nikitaka kwenda out, nikitaka kuvaa vizuri nipendeze, unajitahidi kwenye hilo swala mami. Lakini nilikuwa nahitaji pesa kwa sababu kuna biashara nahitaji kuifungua ili niweze kupata mtaji na mimi pia nijitegemee, ili niepuke kukuomba kila kitu kwako.
Nilo, hapo sasa umeongea point. Napenda sana mtu ambaye anafikiria mbali. Ni biashara gani hiyo?
Ni biashara ambao nitakuwa nazichukua mbao kutoka Iringa kuzileta hapa Dar es Salaam. Na hizi mbao zikiingia tu hapa Dar es Salaam, hiyo inakuwa ni hela. Alafu sasa faida yake inakuwa ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo nilikuwa naomba hicho kiasi cha pesa ili niweze kujiokoa katika maisha yangu.
Sasa hapo umeongea jambo la maana. Unahisi na gharimu shilingi ngapi?
Kama milioni 10 tu.
Sawa. Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Niachie mimi.
Kweli?
Yeah, kweli. Sidhani kama ni muda wa kuongelea biashara. Nahitaji kurelax na mpenzi wangu. Ni muda wa mahaba tu.
Na ndio maana mimi nakupenda. Yaani Big Mami, kukuacha wewe mimi ni sawa na kuyaacha maisha yangu. Sitokuja hata siku moja nikuache. Nitakupenda, nitakujali na kukuenzi.
Sawa. Lakini mimi kwenye mapenzi yangu huwa sipendi kabisa kuingiliwa, tena haswa na watoto wa 2000.
Sasa vitoto vya 2000 kwangu vya nini? Wakati wewe unanipa chakula ambacho mimi nakipenda. Unanipa chakula ambacho na kila leo, kesho natamani kukila tena zaidi ya kile nilichokila leo. Siwezi kuwa mbali na wewe.
Sina hofu, lakini najaribu tu kukuonya, maana kwenye mahusiano yangu huwa sipendi kabisa kuingiliwa. Na ikitokea nikagundua, sishindwi kukuchoma kisu, nikatoa utumbo wako, nikachemsha supu, wala inishinde wala sishindwe. Na sio tu kuchemsha supu, na uwezo wa kukua kimya kimya, moja tu ba Potea. Chunga nyendo zako.
Mommy, wewe ni ngao yangu.
Babe, kuniua tena?
Mommy.
Anaogopa. Mimi huwa sipendi mpenzi mwoga mwoga, lakini tuachane nayo, ni muda wa mahaba sasa.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Hivi bro, hujaniona au unatafuta watu kesi?
Wewe pia unioni?
Hapa ni barabarani ujue. Kwa hiyo ukiwa unasimama hapo yani sikuelewi. Lakini unatakiwa uwe mstaarabu basi. Au unataka ugomvi wa watu kesi?
Ustaarabu katika mali za watu? Wewe unajua ulompakia ni nani?
Na kama huna hela ya kula, basi ungesema tu tungekupa. Sio kufanya mambo ya ajabu ajabu kama haya.
Hivyo kwa unavyoniangalia mimi, naweza nikakosa hela ya kula? Alafu mimi sina shida na wewe. Mimi nina shida na huyo ulompakiza katika hiyo bodaboda. Naomba ashuke. Wewe unajua wewe ni nani kwangu? Nisikilize kwa makini. Mimi sina mjadala. Nachohitaji huyo bibi ashuke chini kabla sijakufanya kitu kibaya.
Ungekuwa mstaarabu basi. Kama ungekuwa una shida na huyu, unapajua anapokaa.
Huyo mimi ni mke wangu wa ndoa. Si umenielewa vizuri? Na unatakiwa ujue kabisa hapo upo katika himaya yangu na uwezo wa kufanya lolote lile. Kwa hiyo nataka ashuke na wewe upotee hapa dakika 0.
Naomba ushuke.
Nasema nataka ashuke.
Shuka.
Potea.
Okay, usiondoke.
Nisikilize vijana. Kwa usalama wako nakwambia potea.
Mommy.
Hiyo ni milioni 20. Milioni 10 ya kwako, milioni 10 ya kwangu. Faida ya milioni 10 ya kwako wewe sitahusika, lakini kwenye faida yangu mimi katika milioni 10 yangu naomba usiguse hata mia.
Wow. Babe, kweli umenipa kweli? Yaani Big Mami, yani ndo maana mimi nakupenda. Yaani katika hii dunia ambayo tuko nayo Hakuna mwanamke ambaye nitamuonesha mapenzi, hakuna mwanamke ambaye nitampenda. Yani sijui hata niongee vipi. This is unbelievable. Ninakupenda sana Big Mami.
Hivyo ni vitu vidogo sana kwangu Nilo, lakini kama utakuwa mwaminifu utapata zaidi ya hivyo.
Yani Big Mami, yani mimi acha nikutoe shaka kuhusu huu mzigo ambao mimi umenipa. Yani hizi pesa na kuhakikishia zitazaa maradufu. Yani vijana wote huko mtaani, yani ukisikia jina tu kuhusu Nilo, yani mimi ndo kijana ambaye nafanya vitu vyangu vinaenda kwa wakati kabisa. Na yani siamini, sijui hata niongee kipi kwa kweli, yani nashindwa kuamini. Nakupenda sana
Hayo yote nayafanya kwa ajili ya mapenzi yangu tu kwako. Angalizo, usivunje uaminifu wako.
Big Mami. Wewe ndo mwanamke ambaye unanipa mimi ninachokitaka, na wewe ndo mwanamke ambaye unanipenda na kunijali. Hakuna mwanamke yote nje anaweza kunilea mimi zaidi yako. Yani nakuahidi nitayatunza mapenzi yako kama mboni za macho yangu. Yani kila mtu ambaye yuko karibu yangu anataka kuharibu mapenzi yetu, mimi nitageuka kwa steering na mchapa, na nakuahidi nitakuwa na wewe kwenye maisha yako yote. Nitakupa kile unachokitaka, nitakuzawadia vitu vizuri kwenye maisha yako baby. Nakupenda.
Lakini unatakiwa utambue, moyo sio roho. Mimi ni kifo.
Mommy,
Kifo unamaanisha nini?
mommy, wewe ni ngao yangu.
Yaani kiukweli nimekaa huko ndani na lile mama nisielewi chochote. Naona linanizingua tu. Nimeamua niliache huko ndani nije huku nikutane na wewe. Sio unajua siwezi kuishi bila wewe.
Sasa mtoka kwa madam akija hapa akitukuta.
Sasa natukutaje? Nikwambia limekaa limelala huko linakoroma na tukutaje?
Mimi naogopa madam anaweza akatoka huko kwa kazi tena.
Wewe nisikilize mimi ndo naendesha maisha ya yule mama, ndo naendesha maisha ya humu ndani, mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo wewe inabidi ukae unisikilize mimi ninachokizungumza. Sawa?
Kweli?
Yeah. Mimi nimekumisi.
Madam asikukuta.
Hatukuti bwana wewe naye.
Mzugu, ina maana licha ya uchafu wako wote kuufanya huko nje, umeamua uje ufanye na humu ndani kwangu. Tena isitoshe na mfanyakazi wangu. Eh?
Nenda ndani.
Unaenda wapi? Kaa. Wewe ndio unamlipa huyu mshahara? Kwa nini unamwambia aondoke? Ikiwa mimi ninayemlipa mshahara sijamaliza kuzungumza naye. Naona kabisa Mzugu unavuka mipaka yako. Unajisahau. Umesahau kuwa mimi ni nani?
Hamna, nilikuwa namuelekeza tu mazingira hapa ndani na jinsi ya kufanya fanya usafi vizuri. Nilikuwa namuelekeza hapo.
Usafi eh? Hivi kati yangu mimi na wewe ni nani anapaswa kumwelekeza wewe mazingira ya usafi?
Wewe hapo.
Imekuwaje wewe muelekeze?
Hapo nimefeli, yani nimefeli alafu kama vile
Kuna muda sihitaji kuonyesha makucha yangu mbele za watu.
Winnie, ina maana mshahara ninaokulipa hautoshi mpaka ukaamua kutembea na mume wangu?
Hapana madam, alinilazimisha tu, hapana. Mimi
Hautaki kusema unalazimisha, utakiwa umwambie tu kama shetani alitupitia. Si useme shetani alitupitia.
Shetani. Ina maana huyu shetani hajaona watu wote huko nje wa kuwapitia, akaja kukupitieni nyinyi tu. Okay, sawa, akawapitia. Mlienda naye wapi? Toka. Toka.
Umenisamehe baby mama wangu eh?
Unahisi kuna siku Big Mami amewahi kukubali usaliti? Kamwe. Big Mami sijawahi kumkubali msaliti na sijawahi kusamehe. Usisahau hilo.
Mommy, wewe ni ngao yangu. Yeah.
Msumeno, Nilo amenitoroka. Tena amenitoroka akiwa na pesa zangu. Ni kama milioni 20 hivi. Nadhani ametumia udhaifu wangu akanichapia na fimbo ya mapenzi. Sasa ninachotaka, mtafute kokote pale alipo. Utakapompata nijulishe. Angalizo, usimfanye kitu chochote bila ruhusa yangu. Okay, sawa. Kama kuna gharama yoyote itakayohitajika, nijulishe haraka.
Kuna shida gani? Mbona nipigia simu muda wote?
Tuli, hivi unavyodhani mimi naweza kuishi bila wewe? Yaani hata kusikia sauti yako kweli? Eh? Yaani kipindi kile nilikuwa nakupigia na kuona, sasa hivi nisipokaa kusikia sauti yako, sijisikii raha kabisa yani.
Hivi unajua kwamba tupo kwenye mission. Lakini mbona unataka kuvuruga?
Sawa. Mimi nimekuelewa. Sitakupigia tena simu. Mission ikoje?
Mule ndani kuna ulinzi mkali. Kila sehemu kumefungwa kamera. Na yule Big Mami ni mtu hatari sana. Anamiliki silaha.
Imani yangu ni kwamba wewe ni zaidi ya Big Mami.
Mommy, wewe ni ngao yangu.